Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena. Kwa mara nyingine, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula ameweza kupuuza uamuzi wa mahakama ambayo iliweza kusema kwamba muungano wa Azimio ndio unamiliki wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Na badala yake Moses Masika Wetangula siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025 ameweza kusema kwamba mahakama ilikosea kwa kuweza kutaja Azimio ndio iko na wabunge wengi, na yeye mwenyewe akaweza kutangaza kwamba Kenya Kwanza ndiyo iko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Number one, Masika Wetangula ameweza kupuuza maamuzi ya mahakama. Wanataka wananchi waweze kufuata uamuzi wa mahakama, wao viongozi hawataki kufuata uamuzi wa mahakama. Number two, it is now crystal clear that Moses Masika Wetangula is serving William Ruto, na wala hawatumikii wabunge na wananchi. Moses Masika Wetangula anamtumikia William Ruto. Wabunge hawakuweza kukubaliana na uamuzi wa Moses Masika Wetangula kusema kwamba Kenya Kwanza ndio iko na wabunge wengi kwa kuweza kumiliki wabunge 165 huku Azimio wakiwa na wabunge 154. Kwa sababu Azimio wanasema kwamba walikuwa na wabunge 179, Kenya Kwanza ikiwa na wabunge 159. What has happened? Wao wanakuwa na wabunge wachache. Saa chache baada ya Moses Masika Wetangula kuweza kuamua kwamba mrengo wa William Ruto ndio uko na wabunge wengi, chaos erupted in parliament whereby Kimani Ichung'wah stood to speak but Azimio walked out of parliament. Nilimsikia the bad girl Millicent Odhiambo Millie Mabona akisema kwamba ameweza kuheshimu uamuzi wa Moses Masika Wetangula, yeye kama kiongozi mkuu katika bunge la kitaifa, ila wataelekea mahakamani. Kuonyesha kutoridhika kwao, waliondoka bungeni na wakaachia Moses Masika Wetangula na wabunge wake bunge waweze kuendesha bunge kwa jinsi ambavyo wanataka.
And Mr. Speaker, I also just want to say that as Azimio, we follow. No, I'm not going to congratulate you. Mr. Speaker, this one is purporting to harass me, but I ignore him.
Ignore him. Ignore him. You are senior.
He should listen to me. I'm ignoring him.
Osoro, Honorable Osoro, Millie Odhiambo is your learned senior.
As Azimio, but Mr. Speaker,
Listen to her.
yes. But Mr. Speaker, don't even worry, I can handle him. I'm capable in all manner to handle him. Mr. Speaker, as adherents, as Azimio, we are adherents to the rule of law. And Mr. Speaker, as those who adhere to the rule of law, I want to indicate just that the way you say as lawyers, yeah, that we speak as lawyers, I want to indicate that as Azimio, we very respectfully disagree.
Yes.
I will not go to the substance, but we very respectfully disagree with your communication.
Thank you. Thank you.
And Mr. Speaker, I want to say again a philosophy in my local community that says, Ng'ama tek konyono kwesimeru. When a strong man steps on your mother's pipe, you tell your mother to remove her pipe.
Meaning?
That philosophy acted when my mother, in the generation of my mother.
In my generation, if Angamatek Onyonokwesimeru, you point at the eyes. You point at the eyes of Ngamatek, respectfully. So, Mr. Speaker, I want to say that today, you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man, that you are stepping on my mother's toe. And as Azimio, we are going to take further action until you stop stepping on my mother's
8, the Honorable Joshua.
Who is on a point of order? Order, Honorable Kajwang, you cannot call for order when you are not orderly. What are you doing where you are? Order. We have moved to the next order and proceed.
7, the Honorable Sarah Paulata Korere, MP.
Pardon? Why is he? Order. I did not give a chance to anybody except the mover of the notice of motion. Go on. Yes. Ichung'wah, go on.
8, the Honorable Joshua Mbithi Mwalyo, MP. 9, the Honorable Umul Khair Kasim Sheikh, MP. Honorable Speaker, as members may know, this is a very critical committee. And Honorable Speaker, the other members of the committee are sit in that committee by virtue of their offices. And with those few remarks, I beg to move and request the Honorable Adan Keynan to second the motion in agreement.
Keynan.
I second.
But let me tell you something. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it is going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you.
We know the first casualty.
Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly.
Mwango can see it also.
We don't feel any broad-based arrangement in Parliament.
No, zero.
There is nothing.
And we don't want.
Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there.
Na hatutaki.
So, with the permission of my fellow colleagues, I have told you going forward is not going to be business as usual. And we have withdrawn our members from the House Business Committee. Yes. I am sure they have just said, as many of that opinion, we will whip them if they put them there. Yes. They will have their own House Business Committee, their own. Which will also challenge in court, in public, in private, everywhere. So.
Ladies and gentlemen, sio wabunge wote ambao wako ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza wanafurahia kitendo ambacho Moses Masika Wetangula ameweza kukifanya. Kuna wale ambao tayari wamekwisha hama kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza, mrengo wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, the likes of wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Wale ambao hawakuweza kufurahishwa jinsi ambavyo Masika Wetangula aliweza kusimamia mjadala wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. And this act of Moses Masika Wetangula has now set a stage for Moses Masika Wetangula's impeachment as the speaker. And also William Ruto's impeachment. Haya maamuzi ambayo Moses Masika Wetangula ameweza kuyatoa siku moja hivi karibuni yatatumika, ama uamuzi huu utatumika kuweza kumuondoa Masika Wetangula mamlakani pamoja na William Ruto. Kwa nini? Viongozi hawa wawili wanaonekana kwamba ni watu ambao hawafuati katiba, ni watu ambao hawafuati sheria. And that is the reason as to why Azimio waliweza kuondoka bungeni, wakasema kwamba hawawezi wakakaa kwenye bunge ambalo linaongozwa na mtu ambaye hataki kufuata sheria. Mahakama inaamua hili, Spika anaamua lile. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi kimoja Moses Masika Wetangula ataondolewa mamlakani kama mtu ambaye alikataa kufuata kitu ambacho kinaitwa sheria. No one is above the law. But now Moses Wetangula and William Ruto have proven themselves that they are above the law. Hawataki kufuata uamuzi wa mahakama, wanataka wafuate maamuzi yao. Nanielewa? Tumeweza kurudi katika bunge ambalo linaongozwa na viongozi wakatili, viongozi ambao hawasikilizi maamuzi ya mahakama. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wetangula inaonekana kwamba anafanya kile ambacho William Ruto anamwambia. Because trust me, Azimio wangetangazwa kwamba wao ndio washindi, wangengojelea kura za AUC ziweze kuisha, whether Raila Odinga aweze kushinda, whether Raila Odinga aweze kushindwa, waanze kumnyoa William Ruto. Even now, this one will make Moses Wetangula and William Ruto impeached because Azimio wako na wabunge wachache, yani wako na wabunge 154. Kenya Kwanza wamesema kwamba wao wako na wabunge 150, yani 165. Wamewashinda na wabunge 9. Hao wabunge 9, let us assume ni kutoka Mount Kenya, kutoka Kajiado. Wote ukiwajumulisha wale wabunge wa upande wa Rigathi Gachagua, William Ruto atakuwa amebaki na wabunge wachache sana. Azimio now can table the impeachment of Moses Masika Wetangula, waseme kwamba Moses Masika Wetangula amekataa kufuata sheria. Trust me, Azimio waliweza kuamua kutulia, wasubirie kura za African Union ziweze kuisha siku ya Jumapili ama siku ya Jumamosi. Kutoka hapo, you will now know the true colors of Azimio. Mark this video and you will tell me. They are waiting whether Raila Odinga will win or whether Raila Odinga will fail. Then from there, you will see the true colors of Azimio. They are going to table the impeachment of Moses Masika Wetangula and William Ruto. And because Azimio, they are having 154 MPs, they are going to collaborate with Rigathi Gachagua's MP na waweze kuonyesha William Ruto kivumbi, na waweze kuonyesha Moses Masika Wetangula kivumbi. Because viongozi hawa wawili wameonekana ni watu ambao hawataki kufuata sheria. Wanataka sisi tuweze kufuata sheria, wao wasifuate sheria. Gen Z wakiweka viongozi kwenye sanduku, wanawasomea sheria eti kwamba sheria cybercrime inasema kwamba usiweke kiongozi kwenye sanduku. Serikali nayo kuna sheria ambayo inasema kwamba no one is above the law. But Masika Wetangula na William Ruto wameweza kujionyesha kwamba wako pale juu kushinda uamuzi wa mahakama. Time will tell. Mark this video and you will tell me. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.